Wangapi ni wajane wanaonisikiliza wapunge mikono yao? Kwa hiyo ikiwa uko kwenye ndoa, na hili litukerekete kabisa wanaume wenzangu, ikiwa mwanamume una mke lakini unaamini kwamba baada ya kulala mke na watoto hawana ardhi ya kurithi, hawana nyumba ya kurithi, unaishi na mjane hata kama nyinyi ni wanandoa. Namba tatu, hii sio ya kwangu, sikiliza tutoe vizuri. Namba tatu, mjane au alimanaa kwa Kiebrania ilimaanisha mwanamke asiye na mtu wa kumweleza changamoto zake. Yaani hana kimbilio. Ukipata shida ni zako wewe mwenyewe, hauna wa kumweleza. Hii ninazungumzia ile hata wale wanandoa ambao kwa kweli una mwenzi lakini hauwezi kumpelekea shida yako. Yaani ni wale ambao mkikaa kuzungumza dakika 5 moto unalipuka. Mnaitana tu vizuri, mnasema ngoja tujadili habari za maendeleo. Mnaanza kujadili sasa tujenge nyumba, sawa. Baadaye huyu anasema lakini ungepunguza matumizi makali tungekuwa tumeshajenga. Baadaye unashangaa mmoja anasema kwa hiyo mimi ndo ninayekufilisi. Sasa kila siku ile tuondoke. Na mlianza kwa maombi. Ninyi ni wajane japo mko kwenye ndoa. Kwa hiyo mume sio, hata kama una mume lakini mume sio kimbilio, hana msaada wote wa mawazo. Unafiwa, ukimweleza nyumbani kuna msiba, anakwambia ni kawaida, sio yeye wa kwanza kufa. Hana muda wa kukaa na wewe.